Antu ba Ikamba, mwiyaseo, mwiyaseo ringi. Asante sana. Mimi naitwa Peter Munya, kama vile mmeelezwa, na mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU, Party of National Unity.
Ni ile ilikuwa ya Kibaki mwisho mwisho, eh?
Mnakumbuka hicho chama Kibaki alianza, mimi nikakabidhiwa hicho chama alipoondoka uongozini, na hicho chama ndicho naongoza. Na sisi tulikutana kama chama na tukakata kauli moja ya kwamba tunaungana na viongozi hawa wengine kwa muungano wa opposition kuhakikisha ya kwamba ni one term. Semeni one term. One term. Kenya tumeingia kwa shimo kubwa na hakuna njia ingine ya kujitoa kwa hiyo shimo ambayo tulijiingiza sisi wenyewe, lakini ni sisi wenyewe pia tutajitoa huko, si ndio? Tumesoma ile masomo ambayo inahitajika. Ujinga itakuwa kusoma somo halafu narudia hiyo makosa tena, ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Mheshimiwa Kalonzo ni wa nyumbani. Hapo mmesikia Gatithine, hao ni watu wangu, ndio walikuwa wananipigia kura. Hao watu Gatithine. Antu ba Gatithine bwe babeya. Mueni renge. Basi hapo ni nyumbani Tigania East. Kule nilikuwa mbunge. Mnajua baba ya Mheshimiwa Kalonzo alikuwa na nyumba ingine hapo hapo hapo. Nilikuwa naenda kumuona hapo Gatithine. Na mama yake si yuko? Mama yetu ndio huyu hapa. Kwa hivyo tukiwa pande hizi tuko nyumbani. Si tuko na ndugu yetu hapa. Kiongozi ambaye anaheshimiwa kabisa, ambaye ana msimamo mzuri, ambaye anaweza kutupeleka mbele. Ama namna gani? Ile muhimu ni tuungane pamoja sote, tusiwe na mtu kule nje, tuweze kwenda mbele. Na kama vile Mheshimiwa Linturi amesema, Meru iko sawasawa, isiwaweke wasiwasi. Tukiwa hapa tukishikana hivi, msiwe na wasiwasi yoyote. Sawa sawa.
Vile rafiki yetu Stephen Kalonzo amesema, mimi ndio National Organizing Secretary wa chama cha DCP. Na tumefika hapa kama chama tuweze kusikiza ground. Tufanye nini? Tusikize nini? Tusikize nini? Tusikize ground ya Wakamba inasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? One term. One term. Very good. Sasa huyo ndio msimamo wa Wakenya wote pale, wote wametoka, na nimesema nifike hapa pia niseme hivi ya kwamba contrary kwa yale watu wanayotaka kufikiria, timu yetu, wale viongozi wamesema ni lazima wasimame imara na waseme hapana kwa uongozi dhalimu wa ukatili, wa ukora, wa kuwanyanyasa Wakenya, wa kuwaua Wakenya, wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, lazima tuutamatishe. Tuko pamoja, tutaungana pamoja. Na finally, sababu masaa ni machache, mkituona hapa kama tumetoka kama majirani kutoka Meru na ndugu yangu Peter Munya, tukiwa hapa siku ya leo, tunataka kuwaambia Wameru wote wako kwa grupu hii, tuko kwa hii gari kuiunda, kuifanya lolote inatoka ile tuhakikishe ya kwamba tumesonga pamoja. Sawa?
I want to say I'm very happy that we are here today. Na Munya niwaambie ni kiongozi ambaye tukishikana na yeye Meru itatetemeka. Leo kuna wale hawatalala. Mtatuunga mkono? Tusaidiane tuende namna hiyo. Kwa hivyo nilikuwa na Mbarindi Bwana Steve with my brother here, wale wengine mjipange, sisi tupange timu yetu, basi tusonge mbele, tuungane na Wakenya tuikomboe nchi. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo chama yetu ya DCP tutakaa, tuna chama ya ingine ya Wiper, PLP, but the commitment that I want to make is that we will make sure that this team gives this country one single presidential candidate to run against Kasongo. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Thank you very much.
Thank you.
Mungu awabariki.
Harambee one term, eh?